Jessica kutoka Karen, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Wasemaje?
Nasema hivi, ukioleka nitakana ukuwe kichwa ngumu.
Aya.
Gidi, mi nilikuwa mpole, wananigombeza niko tu.
Ehe.
Mama mkwe ananikujia kwa mlango na jembe, niko tu. Gidi, ikafika 2019 nikatoa Trukala.
Ehe.
Niliambia mama mkwe liwe liwalo, nilioleka kama wewe.
Ehe. Aya.
Gidi, walifanya wakachukua bwanangu yani akaoa na akakaa kitchen ya mother in law. Akaniacha na mtoto kwa nyumba miezi 10.
Aya.
Gidi, na si kutoka na nikakaa kwa hiyo nyumba. Gidi, nikavumilia. Mwanaume akatoroka na bibi wakaenda wakaniacha kwa nyumba, sina mbele wala nyuma Gidi.
Kwa hiyo boma wakakuacha kwa hiyo boma.
Kwa hiyo boma sasa tulikuwa kando na mama mkwe.
Ehe.
Sasa nikakaa tu, lakini neiba wakanitia nguvu, wananipea food, nikipea mtoto, niko tu kwa hiyo ndoa Gidi. Gidi, mama mkwe akakuja siku ingine. Sasa walikuwa wanakujia kwa mahindi wakisikiza venye tunaongea. Gidi, niliomba lakini wapi? Gidi kaniambia kuna jamaa akapatikana kunisupport, nikamkubali. Gidi, nikakaa kwa hiyo ndoa, nikakaa, lakini nikafika mahali baba mkwe akasema nitakuja kukuuzia kwa hiyo nyumba na mtoto. Nikawaambia mmechelewa, kujeni.
Aya.
Lakini nikakaa nikakaa Gidi, nikakaa, watu nikikaa hapa maybe baraka zangu hazika hapa, nikajitoa mwenyewe. Gidi, nikauza kila kitu, viti, manguo zake nikatupa kwa barabara huko, nikaenda zangu mpaka wa leo. Sasa niko comfortable, nafanya kazi yangu, nasomesha watoto wangu wako shule, I provide ni mimi mwenyewe najisimamia.